Ndugu zangu wapendwa, ninachukua muda huu kuwaongelea neno la Mungu ama Injili ya Bwana Yesu ama habari njema za ufalme wa Mungu. Sijui unaweza ita kwa jina lolote lile ambalo nalitaka, lakini kikubwa ni kujua ni habari njema ama Injili ya Bwana Yesu. Hii habari njema kama Mtume Paulo anavyosema kwa waraka wake kwa Warumi sura waraka kwa Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 na 17 anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myunani, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Halafu mimi nataka nizungumzie hii habari njema ama nizungumzie hii Injili ambayo Mtume Paulo anasema kwamba haionee haya Injili hii ambayo haielezi ama haisemi juu ya mambo mengine ila habari za mwana wa Mungu, habari za mwana wa Mungu huyu aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, alafu na akadhihirishwa kwa uwezo kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho na utukufu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Huyu ndiye ninayemwongelea ama ninayemzungumzia. Huyu alikufa akafufuka, na hakufia kitu kingine isipokuwa alifia dhambi zako na dhambi zangu, dhambi za ulimwengu mzima, halafu akafufuka ili kwamba tuhesabiwe haki. Leo kama tunakubaliwa na Mungu ama leo kama tunaitwa wana wa Mungu, si kwa njia nyingine, ni kwa njia tu ya Yesu Kristo. Halafu hii habari njema ama hii Injili ya Bwana Yesu haiongelee mambo mawili. Jambo moja ambalo linaweza likamfanya mwenye dhambi kugeuka mwenye haki, ama jambo ambalo linaweza likamfanya mtu ambaye alikuwa amekufa halafu akawa hai, jambo ambalo linaweza kumfanya mtu atoke katika giza halafu aingie kwenye nuru, ni jambo moja tu, kuliamini hili jina la Bwana wetu Yesu Kristo ama jina la mwana wa Mungu. Hiyo ndiye njia moja tu ya kuweza kutupatia uzima wa milele. Halafu mtu ambaye anaongelea mambo mengine halafu akaiyaita Injili ama akayaita habari njema, kwa kweli inaweza kuwa habari njema ya kibinadamu, lakini habari njema kwa upande wa Mungu ni ile ambayo inamfanya mfu ageuke awe mzima, mtu atoke katika mauti aingie uzimani, na hakuna njia nyingine isipokuwa hii njia ya Bwana Yesu. Na ndiyo maana yeye mwenyewe alisema, mimi ni njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia mimi, au kwa usemi mwingine hawezi akafika huko isipokuwa mimi nimpeleke. Mimi mwenyewe ndiye ninaweza nikamfikisha kwenye uzima wa milele. Kumbe hakuna njia nyingine, ni njia ya Bwana Yesu. Lakini sasa huyu Bwana Yesu tunamsikiaje au tunamwamini je? Alafu na tunamtangaza je? Unajua kuna watu wengi ambao wanalitumia hili jina la Bwana Yesu kwa faida zao binafsi. Alafu nakutana mtu anajidai kuwa yeye ni nabii, anajidai kuwa ni mhubiri wa habari njema, lakini kumbe yeye anasema mambo yake, lakini huku akijisaidia na jina la Bwana Yesu. Mtume Paulo anasema kwa waraka wa pili alioandikia Wakorintho sura yake ya 2 na mstari wa 17, anasema kwa maana sisi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Twanena katika Kristo. Wapendwa, maneno haya yanaonyesha wazi jinsi gani mtu anaweza akageuza maneno ya Mungu. Anayaita ya Mungu, kumbe sio ya Mungu. Eti sio kama wale waligoshio neno la Mungu au wanaoligeuza neno la Mungu, wanaolichanganya na mambo yao.
Unajua, unaweza ukakamata neno la Mungu ama andiko fulani, alafu ukalizungumzia kiakili yako, alafu unaanza kuambia watu kwamba Mungu amekutuma, mambo hayatakuwa tena kama mbele. Imbwa ilitoa ulimi juu yako, ndio maana mambo yako hayafanikiwe. Oh, kuja kwa Yesu, njoo nikupige, nikutie mkono, oh, alafu nikakutoe mikoshi yote ambayo iko juu yako, laana yote nitaiondoa, njoo nimepewa mamlaka sijui nini. Alafu unakutana mtu mwenyewe mwenye kuambiwa hajui njia ya wokovu, yeye anaahidiwa tu mambo ya faida ya kimwili, anaambiwa mambo sijui ya visa, oh, ulitafuta visa siku nyingi, sasa leo Bwana anataka akupatie visa, njoo kwa uonane na mtumishi wa Mungu sijui nini. Alafu unakutana mtu anageuza neno la Mungu, hii yote anaita injili, hii yote anaita habari njema sijui nini. Lakini sasa habari njema tumeona ya kwamba ni inazungumzia juu ya mwana wa Mungu, mwana wa Mungu aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi. Huyu ni Mungu mzima aliyeuvaa mwili akaja ulimwenguni ili kumkomboa mwanadamu. Kutokana na upendo ambaye alipenda wanadamu, Mungu alikubali kuvaa mwili kwa sababu hakukuwa njia nyingine ya kuweza kumwokoa mwanadamu. Ilibidi Mungu mwenyewe ambaye ni muumba wa mbingu na dunia, huyu ambaye ni mtakatifu sana, asiyekuwa na dhambi yoyote ile, ilimbidi yeye mwenyewe avae mwili ili aje kumkomboa mwanadamu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Mwanadamu ilimbidi afe, lakini upendo wa Mungu haukuruhusu, kwa maana Mungu mwenyewe nia yake, makusudi yake, raha yake ama furaha yake ilikuwa ni kuishi na wanadamu. Mungu alimpenda mwanadamu kiasi ya kwamba aliikana nafsi yake akakubali kutoa uhai wake kwa ajili ya mwanadamu. Ni ajabu kabisa, ni jambo la kushangaza kuona Mungu anauvaa mwili wa mwanadamu, anakubali kunyenyekea chini chini ya mwanadamu, yule maskini wa mwisho, yule mzarauliwa wa mwisho, huyo mtumwa wa mwisho. Yesu Kristo anajifananisha na yeye ili kwamba apate kuwaokoa wote. Jambo hili inabidi litangazwe, wanadamu wajue ni upendo wa aina gani Mungu aliopenda ulimwengu, ni upendo wa namna gani Mungu alipenda wenye dhambi. Mungu hakupenda mwanadamu apotee milele, lakini kwa sababu hapakukuwa njia nyingine ile ya kuweza kumwokoa mwanadamu, kwa kuwa Mungu wetu ni mwenye haki, alikubali alipe hiyo deni, deni ya kifo. Bwana Yesu amekufa ili kutuokoa na nguvu za mauti. Leo aliye katika Kristo Yesu hakuna laana juu yake, hakuna hukumu tena ya ghadhabu juu yake. Aliye ndani ya Yesu Kristo, huyu ana uzima wa milele. Jamani, hii ndiyo habari njema, habari ambayo haizungumzie kifo na kufufuka kwa Bwana Yesu. Hiyo haistahili kuitwa habari njema, kwa sababu kilichomfanya Yesu Kristo afe ni dhambi zako na dhambi zangu. Yesu Kristo amefia dhambi za ulimwengu. Halafu na alipotoa uhai wake kama vile dhabihu ya dhambi, Mungu naye, Biblia inasema akahukumu dhambi katika mwili wa mwanadamu. Yaani hiyo dhambi ambayo tumepewa ama tumerithi, hiyo dhambi ambayo tumerithi kutoka huyo Adamu ambaye ni babu yetu, hiyo dhambi Bwana Yesu ameilipa. Leo hakuna habari za kifo kwa sababu Bwana Yesu amekuja na akafa, halafu kifo akakigeuza, sijui kifo kikageuka bure. Hebu tusome waraka kwa Waebrania sura yake ya 2 mstari wa 14 hadi 15. Inasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Unasikia kwamba huyu Bwana Yesu ambaye ni Mungu mzima aliyeuvaa mwili akaonekana kwa mfano wa mwana wa Mungu. Yohana anasema tulipomuona tukaona utukufu wake ni kama mwana pekee wa Mungu, ambaye alijaa neema. Sasa huyu Mungu mzima ambaye aliuvaa mwili akaja kwa jina la Yesu Kristo, huyu ameuvaa mwili wa mwanadamu, ni kama vile amechanga damu yake na damu ya mwanadamu, akawa na mwili kama mwili wa mwanadamu, na hii yote ameifanya ili kwamba aharibu, kama vile Biblia inavyosema hapa, kwa kuwa watoto basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Unajua, amefanya hiki kitendo cha kuchanga mwili wake na damu yake pamoja na yetu sisi wanadamu. Kilichomfanya hivi ilikuwa makusudi kwamba yeye akifa halafu akafufuka tena, hiki kitendo cha kufa na kufufuka itamaanisha ushindi juu ya mauti. Halafu hapo atakuwa amemharibu huyo aliyekuwa na uwezo juu ya mauti. Na hii ameifanya ili kwamba awatoe katika hofu wale wote ambao walikuwa chini ya woga, wakiogopa mauti, wakiogopa kifo. Walio ndani ya Yesu Kristo sasa hawana haja ya kuogopa tena, kwa maana mauti yameshindwa. Kwa kifo cha Bwana Yesu sisi leo tuko huru, hatufi tena, tuna uzima wa milele. Kifo cha mwili hiki ni kawaida, bali mwili huu utaoza, utaondoshwa, tutavikwa mwili mpya, na hapo mauti haitakuwa tena na nguvu juu yetu. Basi Bwana Yesu hakuja kuponya huyu mwili, bali amekuja kuponya maisha yetu, amekuja kuponya uhai wetu, nafsi yetu, yaani sisi utu wetu usiokuwa wa kuonekana, ule utu wa ndani tayari umekombolewa. Kwa mauti ya Bwana Yesu sisi tumepata uzima. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tumepona. Tulikuwa tumevunjika moyo, sisi tulikuwa watu ambao hawakuwa na matumaini, lakini sasa Bwana Yesu amekuja akapigwa. Hukumu ya ghadhabu ilikuwa juu ya ile ambayo ingetupata sisi, sasa ameiweka juu yake. Amechukua hiyo hukumu ya ghadhabu katika mwili wake, akapigwa, akataabika mpaka kufa, halafu akafufuka ili sisi tuhesabiwe haki. Leo anayemwamini huyu Bwana Yesu hana hatia yoyote mbele za Mungu, anahesabiwa haki bure. Napenda maneno haya sana. Mtume Paulo alipokuwa akiandikia kanisa la Warumi, kwa sura yake ya 3 ukianzia mstari wa 19 anasema, basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Lakini sasa, sikiliza sasa hapa, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Kwa mstari wa 22 anasema ni haki ya Mungu iliyokuwa, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure. Ebu tega sikio vizuri usikie maandiko yanavyosema. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Jamani, hakuna njia nyingine ya kugeuka ama ya kuwa mwenye haki isipokuwa kwa njia ya Bwana Yesu. Ukimwamini Bwana Yesu unahesabiwa haki bure mbele za Mungu. Nakumbuka ama ninajua hata wewe mwenyewe unajua habari za huyo mtoza ushuru na huyo mfarisayo ambaye amekwenda hekaluni kuabudu. Bwana Yesu mwenyewe anasema hawa watu wawili walikwenda kuomba kanisani ama kusali kanisani. Mmoja alihesabu haki yake kutokana na matendo yake alikuwa akifanya. Nasema mimi si kama huyo mwenye dhambi, bali mimi ninatoa sehemu yangu ya 10, nafunga mara mbili kwa juma ama kwa wiki. Yaani mimi siko mwizi, sifanye hiki na kile. Biblia inasema haki ya huyu mtu haikuhesabiwa mbele za Mungu, kwa sababu hiyo sio haki ya Mungu, hiyo ni haki yake, na haki ya mwanadamu ni bure, ni uchafu mbele za Mungu, ni kama vazi lenye kuchakaa, lenye kujaa uchafu. Lakini huyu mtoza ushuru ambaye alijijua mwenye dhambi, alitambua kwamba yeye hana haki yoyote ile mbele za Mungu, bali aliomba neema ya Mungu, alilia msaada, aliliitia jina la Bwana. Huyu amehesabiwa haki, ametoka hekaluni akiwa amehesabiwa haki bure. Amehesabiwa haki bure, si kwamba alifanya chochote. Alihesabiwa haki bure kwa sababu aliamini Mungu tu ndiye anaweza akamfanya awe safi, ndiye anaweza kumuokoa, ndiye anaweza kumtoa katika hali ile ambayo ni hali ya dhambi. Unajua hata madhehebu mingi ama makanisa tofauti na haswa hii ya Kikristo haijaelewa kabisa injili yenyewe. Unakuta ni watu ambao wanatafutia haki yao katika matendo yao. Wengine wanaziheshimu sheria sana, hizo sheria za Musa, wakina Sabato au watu wa Sabato, unajua wao wanajengea sana kwenye sheria hizo za Musa. Wanafikiri kwamba kutimiza hizo sheria ndiyo itawafanya wahesabiwe haki mbele za Mungu, lakini hapo ni kujidanganya kabisa. Hiyo njia haiwezi ikakufikisha mbinguni, kwa maana ingewezekana, ingepatikana sheria ile ambayo inaweza kumwokoa mwanadamu, kwa kweli Bwana Yesu Kristo asingeweza kufa ama asingeweza kuja ulimwenguni. Lakini amekuja kwa sababu aliona kwamba hakuna njia nyingine ila njia yake mwenyewe. Damu yake tu ndiyo ingemfanya mwanadamu atakaswe na ahesabiwe haki mbele za Mungu. Damu ya Bwana Yesu ndiyo ilipasha ikaondoa dhambi za ulimwengu, tena kwa milele, sio kwamba ni kukusafisha tu leo. Unajua watu wengine wanaomba toba kila saa. Oh, Mungu nisamehe, nimefanya hivi. Oh, unajua Mungu, mwanadamu hawezi kuishi bila kutenda dhambi, sijui nini. Wanajihukumu hukumu kila siku, wanaombaomba msamaha wakifikiri kwamba hapo ndipo wanajitakasa, lakini siyo njia ya utakaso hiyo. Hauwezi kuhesabiwa haki mbele za Mungu kutokana na maneno yako. Hapana. Mungu anaiangalia roho yako. Je, roho yako inamtegemea yeye ama Inajiamini. Kwa maana mwanadamu hujiamini, hufikiri kwamba kile anachokifanya ndicho kitamfanya akubaliwe mbele za Mungu, lakini hakuna yeyote yule ambaye atahesabiwa haki mbele za Mungu kupitia njia ya matendo yake. Hakuna kitu unaweza kifanya alafu kikakubaliwa na Mungu na akakuhesabia haki. Katika waraka huu kwa Warumi sura yake ya 4 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema, lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Kwa mstari wa 5 anasema, lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amuhesabia haki asiyekuwa mtaua, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Imani ya mtu huyo ambaye yeye si mtaua, mtu huyo ambaye anajijua kwamba yeye ni mwenye dhambi, halafu akasikia habari njema inayomweleza kwamba huyu Bwana Yesu hakukuja kwa kusudi lingine ila kuchukua dhambi za ulimwengu, kama alivyosema Yohana Mbatizaji baada ya kumbatiza kwenye Yordani. Alipomwona kesho yake akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu. Halafu mwenye dhambi akisikia habari hii ya kwamba Bwana Yesu amekuja ili azichukue dhambi zake, akajitwika mizigo yetu, laana yetu ikawa juu yake. Huyu amekubali kuhukumiwa hukumu yetu sisi. Mtu akisikia habari hiyo, basi moja kwa moja moyo wake anautoa kwa huyu, yaani anamwamini huyu ambaye amekuja kuondoa dhambi za ulimwengu, huyu ambaye amekuja kuhesabia haki watu bure. Biblia inasema mtu huyu akiamini yule ambaye anatufanya anasamehe wenye dhambi, yule ambaye anamsafisha mwenye dhambi, huyu mtu aliyekuwa mchafu, mtu ambaye hakukuwa mtaua, halafu anampatia haki bure. Ukimwamini tu huyu, Biblia inasema hiyo imani yako inakufanya wewe uhesabiwe haki, inakufanya uhesabiwe haki. Na wewe ukihesabiwa haki mbele za Mungu, jamani, hiki ni kitu ambacho inabidi tukisikie vizuri. Mungu akisha kukuhesabia haki, ninakwambia wewe unakuwa mwenye haki kwa milele. Wewe hautapoteza haki ya Mungu kamwe. Kama unahesabiwa haki na Mungu, inatosha. Ina maana kwamba wewe ni mwenye haki tena milele. Dini ama makanisa mbalimbali inafundisha kwamba haswa wale ambao wanatoa toba kila siku, sijui sala ya toba, oh, inabidi mjitakase kila siku, hamjui Bwana Yesu anaweza kuja wakati wote ule, alafu akikutana una dhambi fulani au ulifanya hiki na kile, unaweza ukapotea. Jamani, hiyo siyo injili ya Bwana Yesu, hiyo siyo kweli. Mungu akikuhesabia haki, ina maana kwamba wewe unakuwa mwenye haki tena milele. Hapo kwenye huenda tutapasoma baadaye. Najua waraka huu kwa Warumi inaeleza mambo mengi sana, lakini tena ya muhimu sana. Inaonyesha jinsi gani tumehesabiwa haki bure kwa njia ya imani tu. Ukisoma waraka huu wa Warumi sura yake ya 10, ukianzia mstari wa kwanza, mwandishi Paulo anasema hivi: ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana wanashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuidhibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Wapendwa, kama Mtume Paulo amesikia vibaya, amehuzunishwa Kama Mtume Paulo amehuzunishwa na hili taifa la wana wa Israeli, si bure. Kwa kweli wana wa Israeli walikuwa na sheria za Mungu hizo ambao amepewa Musa, walikuwa nazo, walijua kweli mambo ya kufanya na yasiyo kuwa halali kufanya. Walijitakasa kwa njia zote zile, wametoa hiki na kile, wametoa hizo zabihu na kila kitu. Hata sasa wengine hawajaamini kama huyu Bwana Yesu ambaye wamemsulubisha ndiye Masihi, bado wangali wanatazamia Masihi wao mwingine. Lakini kwa kweli Bwana Yesu amekuja ili kutuondoa katika hiyo laana ya dhambi, hiyo laana ya sheria, kwa maana pasipo sheria hakuna dhambi. Ili atuondolee sheria, ili atuondolee dhambi, ilibidi kwanza aitoe sheria, aibadili sheria. Hivi leo kuna sheria ya neema, sheria ya Roho ambayo inatukomboa kwenye ile sheria ya dhambi na mauti. Mtume Paulo ameongea sana kwa sura yake ya 8 ya kitabu cha Warumi, ama hiyo barua kwa Warumi. Kuna sheria mbili, kuna sheria ya dhambi na mauti. Hiyo imeandikwa kwenye jiwe ama kwenye ubao. Hizo sheria 10 za Musa unazozisikia, hiyo ilikuwa ni sheria ya dhambi na mauti, kwa maana hakuna mwanadamu ambaye sheria hiyo ilimsaidia kutoka katika dhambi, isipokuwa ilimuongezea dhambi hiyo sheria. Yani tutaongea baadaye kuhusu mambo ya sheria hii, sheria hizo za Musa, lakini hapa niko naongelea sheria ya Roho ambayo ni kumwamini Bwana Yesu. Ukimwamini huyu, basi unaachana na hayo mambo ya kujitafutia sijui haki, mambo ya kujitakasa, mambo ya hakuna njia nyingine ya utakaso isipokuwa imani katika damu ya Yesu Kristo. Huyo ametoa damu yake, ametoa uhai wake ili kwamba sisi tukombolewe, sisi tupate huo uzima. Sasa Paulo akiwa anauzika sana kuona ndugu zake wanajitahidi sana katika mambo ya Mungu, lakini huku wakiifanya bila maarifa, hawana akili ya kimungu, hawajui haki ama hawajui haki ya Mungu ambayo Mungu anaihesabia mwanadamu. Hawajui, hawajajua bado ni haki ya namna gani. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Unasikia kwamba huyu mwanadamu kwa sababu ya kutokujua haki ya Mungu, halafu walidharau haki ya Mungu, wakajifanyia haki yao wenyewe, wakajitungia haki yao wenyewe. Hawakukubali, yani ni kama hawakujua tu, hawakujua haki ya Mungu ni nini. Alafu kutokujua haki ya Mungu, wakawa na juhudi katika kujifanyia haki, wakajitengenezea haki. Wao wenyewe wakajaribu kujitengenezea haki yao wenyewe. Alafu hii ikamfanya Paulo aliye katika moyo wake, anasema sasa hawa watu wataokokaje na bado wangali wanaitazamia haki yao wenyewe? Haya, acha tusome nikielekea mwisho wa Injili hii, ama nikitia nukta ya mwisho kwa ujumbe huu, acha niongelee habari hizi ambazo zinapatikana katika waraka kwa Warumi sura yake ya 8, Warumi sura yake ya 8, mstari wa 2 hadi wa 4. Nasema hivi: kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa njia kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili Maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Unasikia kwamba kuna sheria ya aina mbili. Eti kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali ya sheria ya dhambi na mauti. Kuna sheria ya dhambi na mauti. Paulo anaiongelea vizuri sana kwenye waraka wa pili kwa Wakorinto sura yake ya 3 ukianzia mstari wa 7. Hii Paulo anaiongelea vizuri sana. Ni hizo sheria ambazo zimechorwa kwenye mawe, vipande viwili vya mawe. Hizo zilizoandikwa na kidole cha Mungu mwenyewe. Alafu hao ambao wanajifanya kuwa wao ni wanasheria wangejua ya kwamba hizi sheria ambazo wanajivunia ni sheria za dhambi na mauti. Lakini kuna sheria ya neema, kuna sheria ya Roho ambayo imetufanya huru, imetuweka huru mbali na hiyo sheria ya dhambi na mauti. Ndiyo maana Mtume Paulo kwa Warumi akasema sura yake ya 10 mstari wa 4 anasema Yesu Kristo huyo ndiyo mwisho wa sheria, ili amhesabie haki yule anayeamini. Wapendwa, ninataka kumalizia nikisema mwenye haki wa Mungu ni yule ambaye anahesabiwa haki kwa njia ya imani, si kwa njia ya matendo yake mazuri, si kwa njia ya kuheshimu sijui sheria, lakini ni kwa njia ya imani tunahesabiwa haki, tena bure. Tukiamini tu huyu Bwana Yesu tunahesabiwa haki bure. Alafu na usisikie tukisema kuamini tu, alafu ukafikiria ni jambo rahisi, ni kusema tu kwa kinywa au nini. Sio mambo ya kutamka kwa kinywa tu, sio mambo ya kuongelea, bali ni hali, ni sacrifice, ni kujitoa, kutoa nafsi yako, kutoa uhai wako kwa Bwana Yesu. Ukajisacrifice, ukajitoa, yani ukamkabidhi maisha yako Bwana Yesu awe mfalme na Bwana, awe mwokozi wa maisha yako. Ni kutoa uzima wako kwa yeye, kutegemea kinachotokana na yeye tu. Usijiaminie mwenyewe wala usijitafutie njia zako. Unajua mtu aweza kaamini Bwana Yesu bila kutubu kwanza. Jambo kutubu ndilo linatangulia habari za imani. Kama mtu hajatubu basi na hawezi kaamini, kwa sababu kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kumgeukia Mungu kutoka katika njia zako, halafu na ukabadili nia zako, ukabadili mawazo yako. Halafu ukaanza kufikiri yale yaliyo ya Mungu tu na kutembelea katika njia ambayo Mungu anakuongoza kutembelea. Yaani ni kutoa maisha yako. Ndio maana Bwana Yesu alikuwa akiongea habari njema hapa ulimwenguni, alikuwa akisema mtu akitaka kunifuata mimi basi na ajikane kwanza mwenyewe, alafu auchukue msalaba wake anifuate. Hii ndiyo habari njema. Toa maisha yako kwa Bwana Yesu ili kwamba kupatie uhai wake. Unajua Bwana Yesu alikuwa hapa kama mpatanishi wetu na Mungu alipokuwa katika mwili. Biblia inasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake mwenyewe. Halafu akawa hatuhesabie dhambi tena. Mungu akaondoa dhambi kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe amejitoa kama dhabihu. Bwana Yesu amejitoa kama dhabihu ya dhambi. Sio dhabihu ya dhambi zetu tu sisi ambao tumemwamini, lakini hata wa ulimwengu wote, hata wale ambao hawajamwamini wajue wazi ya kwamba Bwana Yesu alichukua dhambi zao. Mungu hawahesabie hiyo dhambi ya asili tena, hawahesabie. Mungu hahesabie dhambi ya asili tena kwa mtu awaye yote, uwe mpagani uwe mwamini, hakuna kumbukumbu tena. Mungu hajui tena dhambi ya asili. Mtu asikudanganye, oh, tunazaliwa tuko wenye dhambi sijui nini kwa sababu ya Adamu. Kumekuja Adamu wa mwisho, huyu ambaye alichukua dhambi za ulimwengu. Hakuna hukumu ya kutokana na kile ambacho Adamu wa kwanza alikifanya.
Utahukumiwa mwenyewe kwa sababu yako. Acha nizungumzie neno hili kwa kumalizia. Jamani, nasikia ninaweza kuongea mengi sana, lakini neema ya Bwana ikuwezeshe kusikia angalau kwa maneno machache tu, bali uelewe. Mimi najitahidi nikueleweshe, usikie habari njema ni nini. Injili ya Bwana Yesu inaongelea nini? Inaongelea haki ya Mungu ambayo tunaipata kwa njia ya imani. Na Bwana Yesu akasema, basi tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, halafu mengine yote mtazidishiwa. Kwanza ni haki ya Mungu. Hiyo ndiyo Injili, Injili ya ufalme wa Mungu. Injili hii haiongelee kitu kingine isipokuwa maisha, isipokuwa mambo ya mwana wa Mungu, huyu Yesu Kristo ambaye alikuja katika mwili akazaliwa katika ukoo wa Daudi. Huyu ndiye ambaye ni habari njema, yeye mwenyewe ni habari njema. Alafu tusiseme tunaongea neno la Mungu wakati tuko tunaongea mambo yetu tu ya kimwili, mambo tu ya tamaa ya dunia. Oh, njoo upate sijui nini. Oh, nikikuombea wewe utafanikiwa kwa njia fulani. Yaani hiyo sio injili kabisa. Acha dhambi zako we mlevi sijui nini. Unafikiri kuwa unaongea neno la Mungu lakini hauongee neno la Mungu. Ni maandiko tu, ni kama ni herufi tu, kuna unatamka tu mambo, ni mambo tu, mambo yako ambayo unajisaidia kutokana na maandiko fulani, lakini hiyo sio injili kabisa. Mwenye dhambi hawezi akaacha dhambi zake. Mwenye dhambi hawezi toka katika ule utumwa wa dhambi kwa sababu ya kumwambia tu, oh, acha dhambi zako, toka huku na huko, oh, fanya hivi na hivi. Hamna, hakuna uwezo ndani ya mwanadamu kujikomboa. Mkombozi ni mmoja tu, naye ni Bwana Yesu. Huyo tu ndiye anaweza akamtoa mwanadamu katika maisha yake ya dhambi. Huyu ndiye ana uwezo, huyu ndiye ana mamlaka juu ya dhambi. Lakini mwanadamu maisha yake, asili yake ni dhambi. Halafu huyu mwenye dhambi hawezi akajiokoa mwenyewe. Bali Bwana Yesu ndiye ana ufunguo, yeye ndiye ana uwezo, kwa maana ameshinda dhambi. Yeye amezaliwa chini ya sheria, akakomalia katika sheria, halafu akazitimiza sheria kwenye msalaba. Hapo ndipo alisema yote imekwisha. Sasa mwanadamu hatahesabiwa haki kulingana na matendo yake, bali kwa njia ya mimi, kwa njia ya imani katika jina langu, katika maisha yangu. Ukimwamini Bwana Yesu, wewe unahesabiwa haki mbele za Mungu na una uzima wa milele. Kumwamini tu inakufanya uwe mwana wa Mungu, na ukiwa mwana wa Mungu basi wewe ni mrithi katika ufalme wa Mungu. Jamani, naweza nikasimamia hapa. Ukiwa na swali unaweza ukaswali, na mimi niko tayari kabisa kukujibu kulingana na jinsi itakavyojaliwa neema ya Baba. Basi.